Mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Sifa Bujune, mkazi wa Isyesye jijini Mbeya, aliyekuwa akishikiliwa na jeshi la polisi kwa zaidi ya siku 5 na mtayarishaji wake wa nyimbo za Injili Ezekia George, wamefikishwa mbele ya mahakama ya hakimu mkazi mkoani Mbeya na kusomewa mashtaka ya kusambaza taarifa za uongo mtandaoni. Akisoma shauri hilo namba 135 la mwaka huu 2023 mbele ya mahakama, mwendesha mashtaka wa serikali wakili Rajabu Msemo amesema mshtakiwa wa kwanza Sifa Bujune mwenye umri wa miaka 25, mjasiriamali na mkazi wa Isyesye Mbeya, alitenda kosa hilo Septemba 8 mwaka 2023 kwa kuandaa kisha kurusha mtandaoni wimbo uliokuwa na maneno kwamba, na hapa nina nukuu, "Kijana mdogo kang'olewa meno na maskari, hii ni kwa sababu mnatuona nyani tu." Mwisho wa nukuu ya inayodaiwa kuwa kauli ya mwimbaji huyo kupitia wimbo wake wakati akijua wazi kwamba ni uongo, maudhui ambayo serikali inadai kwamba yanachochea chuki kati ya wananchi na serikali yao. Mshtakiwa wa pili kwenye shauri hilo ni Salome Mwampeta ambaye hakufikishwa mahakamani kwani alipata dhamana polisi baada ya kukamatwa. Kosa ambalo pia anashtakiwa nalo ni kutoa taarifa za uongo mtandaoni kama ilivyo kwa mshtakiwa wa kwanza Sifa Bujune, na kisheria ni kinyume na kifungu namba 16 cha sheria mtandao namba 14 ya mwaka 2015. Mshtakiwa wa tatu kwenye shauri hilo Hezekia Miliashi George mwenye umri wa miaka 30, mfanya biashara naye mkazi wa Isyesye Mbeya, yeye amesomewa kosa la kusambaza taarifa za uongo. Hii ni baada ya kuandaa wimbo huo mnamo Septemba 4 mwaka 2023, kosa ambalo mwanasheria wa serikali anasema ni kinyume na kifungu namba 16 kikisomwa pamoja na kifungu namba 25 kifungu dogo cha kwanza B na kifungu dogo cha pili cha sheria ya mtandao namba 14 ya mwaka wa 2015. Washtakiwa wote wawili wamekana kutenda makosa wanayotuhumiwa, ambapo wakili wa serikali Rajabu Msemo amesema upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika na kuweka wazi haki ya dhamana ikiwa washtakiwa watatimiza masharti ya dhamana. Masharti makuu yalikuwa ni wadhamini kuwa na barua kutoka kwa watendaji wa maeneo yao, kuwa na mali isiyohamishika yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 7, kutosafiri nje ya mkoa wa Mbeya bila ruhusa ya mahakama, na mali ambayo wanaimiliki ikiwa inamilikiwa na zaidi ya mtu mmoja hasa wenza, basi kuwepo uthibitisho wa kimaandishi wa mmiliki mwenza kuwekewa dhamana, sharti ambalo halikutimizwa na kuwafanya mawakili wa utetezi na wadhamini kulishughulikia kuanzia majira ya saa 8 hadi saa 10 jioni, ambapo bado jitihada za kuwatoa washtakiwa kwa dhamana ziligonga mwamba, kwani walikuwa tayari wamekwisha rudishwa mahabusu. Hivyo mahakama imeamuru wakadhaminiwe Jumatano hii. Hata hivyo, kesi hiyo imeahirishwa na hakimu mkazi katika mahakama ya hakimu mkazi Mbeya Sangiwa Mtengeti hadi hapo Oktoba 3 itakapokuja kwa ajili ya kutajwa, na ikiwa washtakiwa hao watatimiza masharti ya dhamana Jumatano hii, basi wataachiwa hadi tarehe tajwa, na ikiwa watashindwa basi wataendelea kusota mahabusu. Jabra Kambole ni wakili mmojawapo wa jopo la mawakili wa washtakiwa hao. Anazungumza kwa niaba ya mawakili wenzake Philip Mwakilima na wakili Dickson William Kiliwa.
Lakini dhamana ilikuwa ina masharti ambayo yaliyofanya wadhamini inabidi warudi tena. Kwa hiyo hicho kimetuchelewesha. Wadhamini warudi tena. Wote wamekuwa mahakamani. Masharti yalikuwa ni kwamba uwe na mdhamini mmoja kila mtu, ndio hivyo. Kila mdhamini awe na barua kutoka serikali ya mtaa ambayo inamtambulisha. Kila mdhamini awe na kitambulisho ambacho kinatambulika cha kiserikali, aidha NIDA au mpiga kura au kingine chochote kile, kama ni leseni, passport na vitu vya namna hiyo. Si ndio hivyo? Sharti lingine likawa wasitoke nje ya Mbeya bila ruhusa ya mahakama. Sharti lingine lilokuwa ni ambalo limetufanya tukarudi tena ni kwamba wawe na mali ambayo izidi
Thamani ya milioni 7.
haipungui milioni 7, si ndio hivyo? Hiyo mali masharti yanakuja kwamba hata kama na hiyo mali kama ni ya mwenza, huyo mwenza aseme nimeridhia ikatumika. Si ndio hivyo? Sasa hilo sharti lilifanya tukarudi tena. Si ndio hivyo? Sharti lingine likawa ni kwamba huyo kama mwenza huyo hayupo, si ndio hivyo? Kuwe na barua ya kutoka mtendaji kusema kwamba huyo hana. Kwa hiyo ndio kuna masharti ya namna hiyo. Kwa baada ya kuweka hiyo dhamana ikatakiwa tufanye nini? Tufanye jukumu la kutimiza masharti. Si ndio hivyo? Ehe. Na kutokana na hiyo barua na masharti hiyo kurudi tena kumetufanya tukashindwa kumaliza hili jambo kwa nini? Kwa wakati. Kwa kipindi ambacho hakimu mpaka sasa tunaongea, hakimu alikuwa yuko mahakamani tusubiri. Si ndio hivyo? Wadhamini walikuwepo, mwendesha mashtaka wa serikali japokuwa alikuwa hayupo lakini alikuwa na uwezo wa kuja kulisikiliza. Lakini changamoto tuliyopata, waliokuwa wanaenda magerezani wakawa wameshawachukua wameenda nao gerezani. Lakini uzuri ni kwamba tumezungumza na upande wa mahakama, wametusaidia kwamba tumepata amri ya kuwaleta kesho ili wapewe dhamana. Si ndio hivyo? Barua zimekuja, dhamana zimeangaliwa ziko sawa. Lakini changamoto watuhumiwa hawapo. Si ndio hivyo? Lakini imetoka remove order ya mahakama, amri kwamba walete kesho ili washughulikiwe dhamana zao. Si ndio hivyo? Kwa nini ambacho kinafuata? Kinachofuata ni kwamba cha kwanza wale wadhamini ambao itakiwa leo wadhamini ni muhimu sana kesho wakawepo asubuhi na mapema saa 3. Sawa? Na sisi tuvumilie. Si ndio hivyo? Tumevumilia muda mrefu, siku 7 zote walikuwa kituo cha polisi ambacho sio mahali sahihi ya kumweka mtu. Sawa? Yes. Kwa sababu vituo vya polisi hamna kitanda, hamna godoro, hawapiki chakula, hamna huduma hata za kihospitali, hamna kituo cha polisi. Ndio maana waliotunga sheria walisema mtu asikae zaidi ya masaa 24. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu vituo vya polisi havijajengwa kwa namna ya kumfanya mtu akae zaidi ya masaa 24. Ndio maana huduma muhimu za kibinadamu hazipo. Tunaelewana jamani? Gerezani zipo. Kwa hiyo ni muhimu sana tukamshukuru Mungu kwamba mpaka hatua hii tumefika, si ndio hivyo? Na kwamba kesho tunakuja kwa ajili ya kumalizia dhamana ya ndugu zetu. Ni uchochezi au sio uchochezi, nani kasambaza, ni maaskari sio maaskari, nini, hayo ni masuala ya nini? Ya ushahidi. Tukianza kesi. Kwa hiyo kesi leo imeahirishwa, si ndio hivyo? Mpaka tarehe ngapi? Tarehe 3. Baada hapo tutajua mashahidi wanakuja wanasema nini na mawakili watakuwepo watahoji maswali. Kwa hiyo nimejitahidi sana kulieleza, lakini jambo la msingi ni jua kwamba kila kitu kinatokea kwa nini? Kwa sababu, si ndio hivyo?
Kufikishwa mahakamani kwa watumishi wa Mungu Sifa Bonventure Bujune na Hezekia George ni baada ya kukaa mikononi mwa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya tangu Septemba 13 mwaka huu 2023, ambapo hawakupewa dhamana, polisi ikidai inaendelea na upelelezi juu ya tuhuma za uchochezi kupitia wimbo uliosambazwa kwenye mtandao wa YouTube ukidaiwa kuwa na maudhui ya uchochezi, wimbo ambao unatajwa na baadhi ya watu kuwa ni wa kitaifa kwani umegusa maeneo muhimu yanayohusu maisha ya watu ikiwemo ugumu wa maisha, kupanda kwa gharama za maisha, kukosekana mara kwa mara kwa huduma ya umeme, hivyo kurudisha nyuma uchumi wa wananchi na kuminywa kwa haki za raia, hasa wanaoonekana kuikosoa serikali ya awamu ya sita. Na sasa wawili hao wamefikishwa mahakamani wakisomewa shtaka la kutoa taarifa za uongo na si uchochezi tena kama walivyokuwa wakituhumiwa hapo awali kwa mujibu wa polisi. Nikiarifu kutoka hapa viunga vya mahakama ya hakimu mkazi Mbeya, mimi ni Josiah Sinkala.